Hola, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaendelea na Warumi sura ya 4 mstari wa 17 ambapo tunamkuta mtu mmoja anaitwa Abraham ambaye wote tunamfahamu kwamba anaitwa ni baba wa imani. Kwa nini ni baba wa imani? Kwa sababu Warumi 4:17 anasema kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu, mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Tunaendelea kuona jinsi ambavyo Abraham yeye alimwamini Mungu. Huyu Mungu yukoje yani? Kwa hiyo lazima uijue asili ya Mungu vizuri ili uweze kumwamini. Huyu Mungu ndiye ayatajaye mambo ambayo hayajadhihirika katika damu na nyama bado, kana kwamba yamekwisha kuwa. Ukweli ni kwamba mambo hayo yamekwisha kuwa katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho hayo mambo ndivyo yalivyo. Mambo yanayotajwa yanayomhusu Mungu yako kamili katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho hakuna limitation za muda, yani za majira na nyakati. Hakuna limitation. Mungu hazuiliwi na majira na nyakati na space na nafasi. Hazuiliwi na kuta, hazuiliwi na miaka, hazuiliwi na hivyo vitu. Katika ulimwengu wa roho hakuna hizo limitation. Kwa hiyo mambo yaliyopo katika ulimwengu wa roho yamekamilika, yamekwisha kukamilika. Mambo gani yamekamilika? Baraka za Mungu zimekwisha kukamilika, sio za wakati ujao, ni tayari zimekwisha kukamilika. Uzima wa Mungu umekamilika, maarifa ya Mungu yamekamilika, hekima, maarifa yamekamilika, ukuu wa Mungu umekamilika, uponyaji wako umekamilika katika ulimwengu wa roho. Sio kitu cha baadaye, ni kitu ambacho tayari kimekwisha kukamilika. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuyataja hayo mambo ambayo yamekamilika katika ulimwengu wa roho kana kwamba yamekwisha kutokea katika damu na nyama. Unatakiwa kuyatamka, unatakiwa kuyataja. Ndio trick pekee ambayo inatusumbua wengi sana, inawasumbua wengi sana waliopo kwenye mwili, kwa sababu hilo ni zoezi la kiroho, linahitaji mwendelezo, linahitaji ustahimilivu, consistency na persistence. Unatakiwa kupersist kwamba ukiamka kila asubuhi unataja yale mambo ambayo hayajaonekana bado katika damu na nyama, lakini yapo katika ulimwengu wa roho, yametajwa katika Biblia, yanakuhusu wewe. Kuyataja mambo haya kana kwamba yamekwisha kudhihirika. Unataja, yani unafanya kitu kinaitwa prophecy. Ngoja nikusomee tena kabla sijahama, nikuonyeshe mfano mmoja. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu, mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Mungu ana tabia, yeye ni wa rohoni yani. Kwa hiyo tunavyosema ayatajaye yasiyokuwako, tuna rifaa kwenye ulimwengu huu wa damu na nyama, wakati yeye ni wa rohoni. Yeye hakuna katika roho, hakuna kuwako na kutokuwako. Katika roho kumekamilika, yani kuwako kupo, vile alivyo ndivyo alivyo. Ina mahali pengine anasema mimi ndimi aliyeko, yani hivi nilivyo ndivyo nilivyo, sibadilishwi na majira, nyakati na matendo ya watu, na sibadilishwi, ndivyo hivi nilivyo. Kwa hiyo tukijenga hiyo tabia sasa ya kutaja yale mambo ya Mungu, huyo ambaye yuko vile alivyo siku zote, hivyo kila siku, asubuhi, mchana, jioni, kila siku, tukijenga tabia ya kuyatamka mambo yale yaliyo tayari katika ulimwengu wa roho, yale mambo yatadhihirika katika damu na nyama, yatatokeza kwenye maisha yetu. Kuna mtu mmoja nimemhudumia jana, akanieleza habari ngumu kidogo za maisha ya wazazi wake, Kwamba angetamani wazazi wake, mmoja kati ya ni mzazi wake kwa sababu ana mama, lakini baba wa kambo ambaye si mtu wa kutegemewa kabisa, ni mtu ambaye ameshageuza moyo wake kuelekea upande mwingine, lakini anamtawala mama yake. Anaweza akamkimbia mama yake kwa muda fulani, mama yake akastabilize, lakini baadaye kidogo yule bwana anarudi tu na mama yake anamruhusu, anakaa naye tu, anamuogopa, anamheshimu, heshima iliyopitiliza. Kwa hiyo akawa ananiomba tufanye nini sasa, na yeye hataki mama yake ajue, anataka kufanyiza jambo la kimungu. Nikasema hapa sasa ndipo ambapo panahitaji kuyataja mambo yale ambayo tunataka yatokee. Yapo katika ulimwengu wa roho, yanaongelea utimilifu wa Mungu, yanaongelea uhuru, yanaongelea ibada kwa Mungu. Kuyataja mambo haya kama vile yamekwisha kutokea. Zoezi hili natakiwa tulifanye kwa mwendelezo kila siku. Taja asubuhi, taja mchana, taja jioni. Muweke huru mama, mfungue mama, fungua nafsi yake kutoka katika vile vifungo ambavyo amefungwa. Maana nafsi ya mama yake imekamatwa, ikahusuriwa, ikafunikwa, ikawekwa chini. Tamka haya mambo kwa sababu yeye sasa amefungwa. Tamka mambo ya uhuru wake, fungua maisha yake, fungua vifungo, fungua fikra, fungua mawazo, fungua utashi wake, fungua maamuzi yake, yafungue kutoka katika ule mgandamizo wa kiroho uliowekezwa na yule mtu kwa namna ya kichawi. Fanya hivyo kila siku, tamka tu, tamka tu, utaona matokeo. It will not pass. Yaani hicho unachokifanya hakitapita, lazima utaona matokeo yake. Yaani unajifunza kuyataja yale mambo ambayo hayajatokea katika damu na nyama kana kwamba yamekwisha kutokea. Hiyo ndio kanuni ya ulimwengu wa roho. Nataka nikuonyeshe, nisisome, lakini nikuonyeshe kitu ambacho Mungu anakisisitiza katika hili. Sio yeye tu, yaani anataka sio yeye tu abaki kuwa hivyo, maana sisi na sisi tupo, sisi tuliozaliwa katika roho tupo kama yeye alivyo. Kwa ni lazima tu exercise vile yeye anavyo exercise. Yaani tutumie hizi kanuni zake. Katika Zakaria sura, ni Zakaria au Ezekiel? Ni Ezekiel. Ezekiel sura ya 38 mstari wa 3. Mungu alimchukua Ezekiel kutoka mahali alipokuwepo, alimchukua katika roho akamuinua. Kwa katika roho maana yake haikuwa kimwili, akamuinua kutoka pale. Lakini kwa upande wa Ezekiel nafikiri hata inawezekana ilikuwa ni kimwili kabisa. Mungu alimchukua akamtoa mahali alipokuwepo akampeleka mahali pengine. Hapo mahali lilikuwa ni jangwa. Hilo jangwa lilikuwa na mifupa mingi kweli kweli, ni mifupa ya watu waliokufa, na mifupa ile ilikuwa mikavu sana. Yaani mikavu maana yake hakuna tumaini la uzima kwenye ile mifupa. Yaani nimepause kidogo ili kuisisitizia hali hiyo ambayo Ezekiel alikutana nayo. Mungu akamuonyesha ile mifupa, akamwambia, mwanadamu, mifupa hii inaweza kuishi? Kwa hiyo Ezekiel kwa kutumia resources zake zote za mwilini alizowahi kuwa nazo, alizowahi kusikia, yani kwa kutumia hekima aliyowahi kusikia, aliyowahi kuishuhudia, aliyowahi kuona, ambayo amejifunza na ambayo hata kuimagine, kwa kutumia imagination zake akasema, haiwezekani, mimi sijui. Kwa upande wangu mimi mwanadamu, kwa kweli wewe tu Mungu unajua. Hakutaka ku-express unbelief yake, lakini manake katika ndani yake hakukuwa na hilo neno kwamba mifupa mikavu namna hii inaweza kuishi. Alichomwambia Mungu, akamwambia, wewe unajua Mungu, wewe unajua.
Mungu akamwambia kitu kimoja, akamwambia prophesy over those dry, dry bones. Prophesy, tabiri, itabirie kwamba ile mifupa itaishi, itabirie kwamba itaishi, itabirie kwamba nyama zitakuja juu ya mifupa. Tabiri. Alivyotabiri tu, mifupa ile kwanza ilikuwa imesambaa ikaja ikaji align sawa sawa. Yaani mifupa ya mtu mmoja ikaenda kwa mtu mmoja. Labda ilikuwa imesambaa, mguu uko kule, mkono uko kule, ikaja pamoja. Kwa hiyo ikawepo skeleton ya mtu. Halafu baada ya hapo akasema tabiri kwamba nyama itakuja juu yake. Akatabiri tena, nyama ikaja juu ya ile mifupa. Imesha kuwepo, watu tayari wamesha kuwepo, lakini hawajainuka. Akasema tabiri tena, waambie upepo, ninakutabiria, ingia kwenye hii miili. Upepo ukatoka huko na huko na kule, ukaja kuingia kwenye ile miili. Wale watu wakainuka, wakawa wazima, wakaishi, wakawa wazima, jeshi kubwa sana la watu. Hiyo ndio kazi aliyokupa Mungu ya kutabiri. Kila ukiamka asubuhi, tabiri. Tabiri kwamba kutakuwa na uzima. Tabiri kwamba kutakuwa na maisha. Tabiri kwamba kutakuwa na uhai. Tabiri kwamba kutakuwa na uzima. Tabiri kwamba kutakuwa na mafanikio kwenye maisha yako. Tabiri kwamba utashinda. Tabiri kwamba utaenda na kurudi salama. Tabiri kwamba mambo yako yote utakayoyagusa yatafanikiwa. Tabiri kwamba hakuna chochote kitakachosimama njiani mwako kwa mamlaka uliopewa katika jina la Yesu. Tabiri. Tuendelee sehemu inayofuata ambapo nitaendeleza kutoka hapa nilipoishia na kugusia kitu kingine.